URUSI inadai kwamba mfumo wa ulinzi wa anga wa THAAD kutoka nchini Marekani hauwezi kulinasa kombora la Oreshnik lililotengenezwa na URUSI. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya URUSI ambayo imesema kwamba wakati ambapo nchi za Marekani pamoja na NATO zikifikiria namna ya kuweza kulidungua kombora la Oreshnik kwa kutumia mifumo mbalimbali, wanaamini mfumo wa THAAD unaweza kulidungua kombora hilo. Hii ni propaganda iliyoundwa ili kuhakikisha umma wa Marekani na Ulaya kwamba nchi zao na za NATO haziko nyuma ya URUSI kiteknolojia. Kwa mujibu wa Yuri Knutov, mtaalamu wa kijeshi na mwanahistoria wa jeshi la ulinzi la anga ambaye pia anatoka katika Wizara ya Ulinzi, alisema juu ya hayo. Alikuwa akijibu ripoti za nchi za Magharibi kwamba mfumo unaotengenezwa na Marekani wa Terminal High Altitude Area Defense THAAD unaweza kukamata Oreshnik ya URUSI. Hata hivyo, kupitia Wizara ya Ulinzi, mtaalamu huyo alieleza kwa nini THAAD haiwezi kuzuia kombora la Oreshnik. Anasema kwamba THAAD inaweza kulenga shabaha kitaalamu kwa kuruka kwa kasi ya hadi Machi 14, lakini hiyo inatumika tu kwa malengo katika nafasi ya karibu. Katika mwinuko wa kilomita 40 hadi 70, uwezo wa THAAD umepunguzwa sana. Vichwa vya vita vya hypersonic vya Oreshnik ambavyo vimezingirwa na kiputo cha plasma ambacho hufyonza mawimbi kutoka katika rada inayoongozwa yakikatiza kuzifanya zisionekane na ulinzi wa hewa. THAAD imeundwa kuzuia makombora ya ballistic wakati wa awamu ya mwisho ya kukimbia, lakini haina kasi ya kutosha kutambua, kufuatilia na kuharibu Oreshnik ambayo inakaribia lengo kwa kasi ya hypersonic. Mfumo wa kombora wa Israel Arrows 3 Exoatmospheric Hypersonic Anti-Ballistic nao pia hauwezi kulizuia kombora la Oreshnik pia, ikizingatiwa kwamba ilishindwa kuangusha makombora ya Fatah-1 na Fatah-2 ya Iran ambayo yanadaiwa kuwa na sauti kubwa. Uwezo wa ulinzi wa anga wa washirika wengine wa Washington na washirika ni duni zaidi kuliko wale wa Marekani na Israel. Hivyo hakuna mfumo wa ulinzi wa anga uliopo unaoweza kulizuia kombora la Oreshnik. Hata hivyo, ameeleza kwamba katika vita vya Gaza wapiganaji kutoka katika makundi mbalimbali walitumia makombora masafa marefu ambao waliweza kushinda mfumo wa THAAD kutoka nchini Marekani. Ikumbukwe Wahouthi kutoka nchini Yemen mara kadhaa wamekuwa wakirusha makombora ambayo yaliweza kufika katika target walioikusudia, na wakati huo huo ipo mifumo ya kuzuia makombora ukiwemo ule wa Iron Dome pamoja na mfumo wa THAAD uliotengenezwa na Wamarekani. Hata hivyo, amesema kwamba wakati huu nchi za Magharibi ni kama vile zinajidanganya tu. Mfumo wao wa anga wa kuzuia makombora hauwezi kupambana na THAAD hata kidogo kutokana na uduni wa silaha zao. Hata hivyo, URUSI inadai kwamba nchi za Magharibi pamoja na NATO zinaeneza propaganda juu ya kwamba URUSI ipo nyuma katika teknolojia dhidi ya ulinzi wa anga wa makombora kutoka katika mataifa ya NATO. Lakini hili kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya URUSI, wanasema kwamba Oreshnik haiwezi kuzuiliwa na mfumo wa kuzuia makombora uliotengenezwa na Marekani wa THAAD wala ile iliyotengenezwa nchini Israeli ambayo iliaminika karibia ulimwenguni kote miaka ya nyuma. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nao kwa wakati huu, nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.